Bwana Yesu asifiwe sana na kukaribisha tena katika somo letu la nne katika mada yetu ya ubatizo sahihi, ubatizo wa kibiblia. Tunakuja katika somo letu la nne la maji ya kubatizia. Kumekuwa na midahalo mingi. Je, maji yepi yanatosha kubatizia? Je, mtu akikunyunyiza maji au amekupaka maji yanatosha au lazima yawe maji ya kuzamisha? Je, maji yepi, wingi wa maji ya kubatizia? Wingi wa maji. Katika swala hili la wingi wa maji tunakwenda kujibu swali la kwamba je, maji yenye wingi gani? Je, yepi yanatosha kibiblia kwa ajili ya tendo takatifu la ubatizo? Mpendwa, Biblia inasema ubatizo wowote ambao ni wa kibiblia lazima ufanywe kwa maji mengi. Kwa hiyo ubatizo lazima ufanywe kwa maji mengi. Kwa hiyo kama ubatizo lazima ufanywe kwa maji mengi, hebu tuone kwa nini basi ubatizo lazima ufanywe kwa maji mengi. Hoja yetu ya kwanza ipo katika neno lenyewe ubatizo. Tuliona katika maana ya ubatizo, tulisema neno ubatizo ambalo lina asili ya Kiyunani tuliliita baptizo au wanaita baptizein. Neno baptizo au baptizein ambao au kwa lugha ya Kiingereza tuseme baptism au kwa lugha yetu ya Kiswahili ubatizo, maana yake zamisha, zamisha au zika. Kwa hiyo kama ubatizo maana yake zamisha au zika, moja kwa moja hautoweza kuzamisha au kuzika bila maji mengi. Kwa hiyo neno lenyewe ubatizo linaitia maji mengi. Kama umebatizwa kinyume na maji mengi, wewe hujawahi kubatizwa kabisa, kwa sababu neno lenyewe ubatizo kwa asili linahusisha kitu cha kuzama kabisa, cha kukuwezesha kuzama. Kwa hiyo hiyo ndiyo asili kutoka katika neno letu ubatizo. Lakini pili, tuone katika Biblia. Tuone katika Biblia. Je, Biblia yetu inazungumzaje kwa habari ya ubatizo wa maji mengi? Kwanza tuone katika kile kitabu cha Mathayo. Tuone Mathayo 3 na ule mstari wa 5. Tuanze katika Mathayo 3:5. Biblia inasema ndipo walipomwenda 4 hata moja. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Tuje kwenye hoja yetu, mstari wa 5. Ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huko wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo tunaona Yohana Mbatizaji ambaye alitumwa na Mungu alibatiza kwa maji mengi mto Yordani. Huna namna nyingine ya wewe kubatiza unavyotaka, kwa sababu Mungu mwenyewe alitaka ubatizo wa maji mengi. Vinginevyo Yohana angeyachota maji, angewafuata watu wa Yerusalemu akawanyunyize au akawapake. Lakini tunaona Yohana aliwaita njooni kwenye maji mengi. Kwa nini? Hiyo ni ishara ya kuosha, kuzika dhambi, ili mtu aweze kufufuka kiumbe kipya katika Yesu Kristo. Na pia tuone, hebu Bwana Yesu Kristo ambaye alikuwa mwanakondoo, yeye hakuwa na Onyesha mfano wa kuoshwa, naye alienda kuoshwa kwa kubatizwa na Yohana katika Marko sura ya 1 na ule mstari wa 9. Tuone Biblia inasemaje katika kitabu cha Marko, Marko na ule mstari wa 9, Marko 1:9. Biblia inasema ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Kama Bwana Yesu mwenyewe alisafiri kutoka Nazareti ya Galilaya akatembea kirefu mpaka Yordani kufuata maji tele, wewe umeshindwa nini? Kama hujabatizwa kwa maji tele utajiteteaje? Tunaona Bwana Yesu mwenyewe anatuonyesha mfano wa ubatizo wa maji mengi. Hivyo mpendwa, kama bado haujabatizwa kwa maji mengi, wewe haujawahi kubatizwa kabisa, kama haijalishi huo ubatizo wa kunyunyiza aliusema nani, kwa vyeo vyake, kwa elimu yake, huo sio ubatizo mpendwa. Ubatizo sahihi lazima ubatizo mmoja tu wa kibiblia kama tulivyoona katika masomo yaliyopita. Lakini hebu tuone kwamba je, ule umuhimu wa ubatizo wa maji mengi. Tuone katika Yohana 3 ule mstari wa 23. Yohana 3:23. Biblia inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Nitarudia. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salimu, kwamba ametoka mto Yordani kwa sababu ni mto wa msimu ulikauka perhaps. Kwa hiyo akaenda kutafuta maji tele, akasafiri mpaka Ainon karibu na Salimu kufuata maji tele. Wewe uliyezungukwa na maji kila mahali, na Mungu ni muumbaji, yeye ni Yehova Yire, ukitaka maji anaweza kukuumbia maji popote, ili ubatizo sahihi ufanywe kwa usahihi wake kibibilia, utimize haki yote. Kwa hiyo lazima ubatizo wako uwe wa kibibilia, ubatizwe kwa maji mengi. Lakini pia tunaona hata Agano la Kale walituonyesha mfano wa ubatizo wa maji mengi. Tunaona katika Wakorinto wa kwanza ile sura tuanze 10 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Kwa nini Mungu asingesema? Maana wale wa Israeli walitembea chini ya nguzo ya moto usiku, wingu mchana. Kwa nini Mungu asingesema mmebatizwa kwa kuwa mpo chini ya wingu? No, alihakikisha wapite kwanza chini ya bahari, ndio aseme kwamba wana wa Israeli walibatizwa katika wingu na katika bahari ili wawe wa Musa. Kwa hiyo mpendwa, hakuna option, hakuna njia ya pili, njia ni moja tu, ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo kama hujabatizwa kwa maji mengi, na kusii tena na tena, Biblia inaelekeza ubatizo sahihi lazima ufanywe kwa maji mengi. Hebu tuone mitume wengine, atuone hapa katika Matendo, tumuone Filipo alipokuwa Samaria akienda na maeneo mengine katika Matendo 8, tuanze na ule mstari wa 29 tusome mpaka 38. Tuone yale ambayo mitume waliotutangulia ambao sisi tumejengwa juu ya msingi wao, kwa kuwa wao walitembea na Yesu Kristo, wanafahamu. Tunaona katika 27, nianze nyuma kidogo. Naye akaondoka akaenda mara akamwona mtu wa Kushi, toashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Unaona watu wakubwa wako katika miliki kubwa, katika falme mbalimbali, lakini wanampenda Mungu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma Cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya wasomayo? Kwamba umeyaelewa hayo? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apate kuketi pamoja naye. Mnaona watu wanaompenda Mungu. Anasema mstari wa 32, na fungu la maandiko lilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyokuwa kimya mbele ya mkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Hizo ni habari za Yesu. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Kwamba Bwana Yesu Kristo alitufia pale msalabani. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Mstari wa 38, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Nitarudia mstari wa 38, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kama waliteremka majini, huwezi kuteremka kwenye bakuli, huwezi kuteremka kwenye sinia, huwezi kuteremka kwenye kikombe. Unateremka majini, mtoni ndio ukabatizwe, au unateremka mahali penye maji mengi, kuna kitu cha kuteremkia ndani yake. Kwa hiyo mpendo, huwezi kujizuia kubatizwa kwa maji mengi, kwa maana ubatizo unaita maji mengi. Lakini pia tumeona ubatizo unahusisha kuzamisha au kuzika. Mungu alitutaka tubatizwe ili tuweze kuzika utu wa kale, tufufuke viumbe vipya. Tunasoma katika kitabu cha Warumi, katika Warumi kifungu kile cha 6, Warumi 6 na ule mstari wa 4, Warumi 6 ule mstari wa 4. Tuone Biblia inatufundisha nini. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hata kwa akili za kawaida, kama tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, tangu lini mtu anazikwa kichwa tu? Mazishi ni ya mwili mzima, kwa lazima tu ubatizwe kwa maji mengi ili mwili mzima uzamwe katika maji, uzikwe katika maji. Huo ndio ubatizo wa kweli. Tuone tena mazishi katika Wakolosai sura ya 2, tusome ule mstari wa 13. Wakolosai sura ya 2 ule mstari wa 13. Uone jinsi ambavyo ubatizo unamaanisha kuzamisha au kuzika utu wa kale, ambapo utaweza tu kwa kutumia maji mengi. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu, akiisha kuifuta ile hatia iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Nitarudia tena, nitaanza na mstari wa 12. Nianze mstari wa 12 mpaka na kuendelea mpaka 14 ili tuweze kuipata vizuri. Biblia inasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo Ubatizo wowote lazima uhusishe maji mengi. Mpendwa, vifungu hivi vyote vinaonyesha kwamba ubatizo lazima ufanywe kwa maji mengi. Kama vinginevyo, nitakuuliza swali moja. Katika Biblia inazungumza katika takwimu kwamba chochote ambacho unataka kukidhihirisha, chochote ambacho unataka kukubali, Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, kama nitapata katika kitabu chetu cha Kumbukumbu la Torati kwa haraka, ile sura ya 19 ule mstari wa 15, 19:15. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 19 ule mstari wa 15, Biblia inasema shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uongo wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kwa mimi nimekuthibitishia ubatizo wa maji mengi kwa mashahidi wote, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mashahidi 7 wanaoonyesha ubatizo lazima ufanywe kwa maji mengi. Wewe nionyeshe mtu mmoja aliyenyunyizwa katika Biblia au aliyepakwa katika Biblia. Andiko lazima lioane na andiko. Andiko lazima liungane na andiko jingine. Kwa hiyo tumeona katika Biblia yetu kwamba lazima ubatizo ufanywe kwa maji mengi. Mpendwa, na kukaribisha katika kutazama video nyingine zinazofafanua vipengele muhimu vya ubatizo, ili kwamba uweze kupata ubatizo sahihi utakaokupa hatua sahihi za wokovu, ili Bwana ajapo akukute tayari. Shalom, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.